Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira.
Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolo Pagaz, unacheki PTV.
Harmonize anamiliki record label, lakini pia Wasafi ni record label ambayo inafanya vizuri kwenye kuwapusha wasanii wake kufika kimataifa na vitu kama hivyo. Tunaona kwa Harmonize wasanii wake wanatoka pale na mambo ya kwenda BASATA na vitu kama hivyo. Umemuita Harmonize mdogo wako. Kitu gani unamshauri Harmonize kwenye muziki huu na aweze kufika mbali kabisa? Na
Mimi namuita Harmonize mdogo wangu kwa sababu Harmonize kwa miaka, I hope mimi naweza nikamzidi miaka au kama akinizidi atanizidi michache sana, ndio maana namuita mdogo wangu. Alafu isitoshe Harmonize sio kama ni mwanamuziki mbaya. Harmonize ni mwanamuziki mzuri. Alafu yote tisa, mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Harmonize ni mpambanaji mno. Harmonize ni mpambanaji mno. Mpaka kupambana na WCB mpaka leo ana survive. Inatakiwa bro avishwe tai. Sio swala dogo. Mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Harmonize ni mkubwa kwenye mziki. Sijui unaelewa? Watu wana level tofauti tofauti, lakini Harmonize ni mkubwa na anafanya vizuri. Ni mwanamuziki mzuri. Hata wale wanamuziki wengine wameondoka, wamemwacha peke yake. Yule ni mbishi, Konde Boy ni mbishi. Harmonize ni mbishi. Bro, ule kijana ni mbishi. Yaani hata akishindwa, yani hawezi kuosha uma kama amechemka. Ni mbishi. Sasa anajiita jeshi na ni jeshi kweli, mumwache aendelee.
Kwa hiyo Harmonize anamtetemesha Diamond Platnumz?
Sio watu wana viwango vikuu, unaelewa? Watu wana viwango tofauti tofauti. Sijui unaelewa? Diamond ndo kamtoa porini kumleta mjini. Sijui unaelewa? Kama Harmonize zamani alikuwa anafunza, sasa hivi Harmonize hana funza za mguuni. Kwa hiyo aliyempiga msasa ni Diamond. Kwa hiyo hauwezi kujilinganisha na Diamond. Wacha kujilinganisha nao wapo, ndio kama vile Wambosso, sijui unaelewa, wapo wakina Zuchu, lakini Diamond ni level zingine za kimataifa bro. Sijui unanielewa. Lakini mnyonge mnyongeni, Harmonize ana perform vizuri, Harmonize ni mwanamuziki mzuri, Harmonize anajituma, Harmonize hakati tamaa. Sijui unanielewa, na anafanya muziki uwe na competition. Muziki lazima uwe na competition. Sijui unanielewa. Na sio kama mimi namchukia Harmonize, Harmonize nampenda vizuri tu. Nampenda na Harmonize amchukia ARRISTOTE no. Lakini zile juhudi zake zinanifanya mimi niendelee kuenjoy. Sijui unanielewa. Na akaze buti asirudi nyuma. Asikatishwe tamaa na mtu yoyote, akaze buti.
Mwambie atakuwa anaulizana sasa hivi imekuwaje leo ARRISTOTE anamwongelea vizuri Harmonize?
No, naongea uhalisia, ni mwanamuziki mzuri. Nani asiyejua kama Harmonize ni mwanamuziki mzuri? Toka yuko WCB ni mwanamuziki mzuri. Useme tu anakuja na ule tofauti kwa sababu ni business. Sijui na ni business. Unanielewa? Lakini ni mbishi. Ule kijana ni mbishi na atafika mbali kama anaendelea na huo ubishi wake. Ingawa aache usnitch, hawezi kumnyang'anya Angelo na mnyang'anya kile kigari cha milioni 5 na mnyang'anya tena huo. Hiyo ni nidhamu ya umaskini bro. Hata mimi nisingefanya vile. Pale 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 kanikosea, amenikata.
Tumeona bwana umekuja kwa Mbosso bwana. Hebu tuambie kidogo, Mbosso ni mwanamuziki wa aina gani?
Sasa hivi WCB kutoka Diamond anayefuatia ni Mbosso.
We.
Hiyo yani hiyo haikwepeki. Kutoka Diamond anayefuatia ni Mbosso. Sijui unanielewa? Wewe unaona ukali wa Mbosso sasa hivi ni msimu wa mvua, lakini Mbosso katangaza jambo lake, mvua imekata. Lazima amalize ndio mvua zifanye nini zinyeshe. Huo ni ukubwa wa Mbosso. Kabarikiwa hadi na Mungu. ARRISTOTE.
Lakini ukiangalia ni kwamba ukiangalia maoni ya wadau mbalimbali kwamba Mbosso bila Diamond Platnumz Mbosso hawezi kufika popote. Yaani nguvu kubwa ya Mbosso inatoka mikononi mwa Diamond Platnumz. Hii imekaje kwako ARRISTOTE?
Hamna, Mbosso ana uwezo mkubwa. Alafu unaposema Mbosso bila Diamond hawezi kufika popote. Diamond ana mchango mkubwa kupitia Mbosso, ana mchango mkubwa sana. Sijui unaelewa? Unapokuwa kwenye lebo ya WCB una fan base kubwa sana. Hata ukiwa kilaza, ukiingia WCB wewe tayari wewe ni mkubwa bro. Hapo unanioju na hizi mic zimenifuata ARRISTOTE kwa sababu niko WCB. Kwa sababu niko chini ya Diamond. Ingekuwa siko karibu na Diamond hata hizi mic isingenifuata hapa. Kwa hiyo Mbosso lazima awe mkubwa kwa sababu ana uwezo mkubwa, ni mwanamuziki mkubwa, nyimbo zake ni kali, mtunzi mzuri, hatumii nguvu. Sijui unanielewa, ana nyota kwa sababu kuna wengine wako WCB lakini nyota zao ndio kama hivyo. Kwa hiyo Mbosso ana vyote. Hope umenielewa.
ARRISTOTE, sasa hivi tuna shemeji yetu mpya ambaye Diamond juzi tu hapa ametoka kutupa ukweli kwamba tayari penzi ni shata shata. Inaonekana sasa hivi Wasafi kidogo mambo ni mazuri kwa detu Zuchu.
Kwa mimi penzi iliyotangazwa kwa mimi sijaweka, halijakuwa verified. Baadaye huko mbeleni ndio nasema kama liko verified. Kwa Kwa sababu Diamond ni mtu wa matukio. Sasa tukamka asubuhi akatupiga na tukio. Sijui unanielewa. Ule ni Diamond, kiki zote ziko WCB bro. Asikwambie mtu. Akiamua kutingisha ametingisha. WCB ndio na kiki zote. Hizo kiki zingine za sehemu nyingine hizo ni za muda tu. Kwa hiyo kusema shemegi yetu mpya siwezi kuongea chochote sasa hivi. Acha muda utaongea, muda utaongea. Au mnasemaje ndugu zangu?
Busu, lile busu ambalo siku ya kwanza wakati Zuchu anampa Zari Diamond tukasema ni salamu za Kijerumani. Mabusu ambao wako gym kwenye gari watuambia ni kiki ARRISTOTE, hatuoni.
Mimi sijasema kama ni kiki au sijasema kama sio mpenzi wake, kwa sababu vitu wanavyovifanya inaonyesha kabisa huyu mtu na bosi wake ni wapenzi. Hiyo haikwepeki, hata kipofu anaona. Sijui unaelewa. Lakini kwenye kuoana huko siwezi kuweka tik. Kwenye kuoana huko watu lazima hiyo ni starehe, watu wana enjoy. Unaelewa, watu kukulana, watu kuenjoy ni kitu cha kawaida kwa binadamu yoyote, hata wewe unaweza kufanya hivyo bro.
Kwenye lile swala la kuungana kwa nchi za Afrika Mashariki, sasa tukasema Diamond anazifanyia haki sana. Kenya tayari, Uganda tayari, Tanzania tayari, sasa hivi tunaenda Zanzibar.
Mumwache Zuchu. Zuchu ni sukari. Zuchu ni sukari. Diamond ameenda enda amerukaruka we, lakini kayakanyaga. Kakutana na sukari. Mtoto natural, hana kitambi. Mtoto chukuchuku Zuchu. Wale wengine wame upgrade, wameongeza nyama za kwenye huku wakaweka kwenye tako. Zuchu iko natural, mtoto mnato, mtoto sukari. Mumwache Zuchu enjoy na Diamond. Lakini kwenye kuoana sina uhakika.
Tumeona Diamond Platnumz aliamua kumpongeza Zuchu siku ya birthday yake na akaweka zile klipu za kulambana ulimi, na hii yote inasemekana kwamba alikuwa anapotezea kuzuga ile show ya Marekani kubuma. Hii vipi?
Si kweli. Si kweli. Wale ni wapenda nao. Nani asiyejua, nani asiyeona?
Zile klipu ni za zamani zile.
Sio za zamani, kazi zamani, lakini alikuwa mwenyewe hajaposti. Yeye mwenyewe alikuwa hajaposti, maana yake kwenye wewe mwenyewe kuposti, maana yake kaambia umma kama hapa mimi nipo. Kwa hiyo pale mwenyewe kaizisha kama yeye mwenyewe yupo.
Posti baada Posti baada ya show ya Zuchu kubuma Marekani.
Nini mpenzi wake jamani? Akiambia mpenzi wake kama leo birthday yake si lazima aposti. Kwani tunapoposti tunaposti clip za leo? Hata mimi nikimposti mama wangu na posti clip za zamani. Yes, hiyo ipo bro. Lazima ujue kutofautisha.
Kipindi ambacho shows wasanii wa Tanzania wanafanya show Marekani, mfano Harmonize alikuwa na tour yake, sasa hivi tunaona Zuchu, Alikiba wana tour zao Marekani. Kuna moja ya show ambayo Zuchu aliifanya kwenye ukumbi ilibuma. Sidhani kama lugha hiyo ni nzuri, ila watu hawakwenda kwenye ile show. Ningependa nisikie comment yako kwa sababu naona watu waliponda sana kipindi cha Harmonize, kila mtu aliongea vyake. Zuchu naye tunasemaje?
Issue ya kusema ilibuma, mimi nitakataa, nitapingana na wewe. Show imefanyika na ameperform. Useme umati wa watu haukuwa mwingi, lakini show kama show imefanyika. Imefanyika haijafanyika? Imefanyika. Cha msingi show ifanyike. Na kufanyika kwake kwa show tayari yeye kashaingiza mpunga wake. Yaani ile point tu Zuchu kunyanyuka hapa kwenda Marekani kwenye show kwa aliko kwa ajili ya kufanya show, tayari Zuchu ni mkubwa. Kwa mtu wa kawaida asingefika mpaka kwenda kuperform Marekani. Sijui unanielewa? Yes, hope umenielewa.
Mbona alikuja Instagram akaanza kulialia kwamba kilichonikuta Marekani sio kile ambacho nilitarajia.
Ajalia akasema. Naomba unielewe vizuri. Ajalia. Zuchu kazoea anapo perform umati wa watu unakuwa mwingi na kuwa na watu wengi, yani watu wanafurika, sijui unaelewa. Yani alikuwa surprised kuona watu ni wachache kwenye show. Sijui unanielewa, lakini ile show ilikuwa ni very expensive show. Watu walikuwa hapo ni wachache lakini dola zimeingia nyingi bro. Sijui unanielewa. Ile ni Marekani. Watu wanalipa kwa dola, walipi kwa shilingi.
ARRISTOTE, kwenye kapo za sasa hivi za Tanzania, hapa Kajala Harmonize, hapa Diamond Platnumz Zuchu, ipo naipa max 100 kwa 100.
Hebu rudia tena.
Kwenye hizi kapo sasa hivi Tanzania, hapa Kajala na Harmonize, alafu hapa kuna Zuchu na Diamond Platnumz, ipo naipa max 100.
Obvious Zuchu na Diamond. Nimemaliza. Ile ya Kajala na mdogo wangu nani eh?
Jeshi. Jeshi.
Jeshi, mimi naona kama ile haiko strong. Yale mauzauza na soon wataachana wale. Kwa sababu sasa hivi watu hawaangalii.
Okay.
Yeah, lakini ya Diamond na Zuchu ni endelevu.
Na tutegemee Wazanzibari nao wanapata mbegu ya Kigoma.
Tutakuwa labda tusioe, lakini tutaacha zile nyayo kama tumepita.
Ila ARRISTOTE, hakuna shemeji yote Diamond ambaye uliwahi kumkataa, wote unakuwa unawapenda.
Mimi naenda na upepo. ARRISTOTE anaenda na upepo. Diamond kama ameegemea huku lazima niegemee kule. Kwa sababu hao mashemeji wote mimi nawajua kutokana na nani? Na Diamond. Sasa siwezi kufanya nawapenda sana kama Diamond kashawatema. Sijui unanielewa? Mimi sio mnafiki. Mimi sio mnafiki bro. Naenda kutokana na bosi wangu anavyo. Hapa alivyoposti ndio sasa hivi Zuchu nimempitisha, lakini kwenye kuoana bado hajasema kama ataoa. Watu wana enjoy tu, wana enjoy tu utamu.
Naomba nikazie hapo swali la mwisho. Umemwita Harmonize mdogo wako.
Pamoja sana.
Karibu kwenye ulimwengu wa kujua kutofautisha.
Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira.
Hey yo, this is Ferooz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.